Mjomba huyo.
Vipi?
Safi.
Mimi bwana mjomba mwendo wa radi.
We mwendo wa radi.
Ehe, yani chomaanisha bwana nimepigiwa simu ya kazi.
Bwana.
Unajua ehe, sio hapa kwetu town bwana jinsi ilivyo.
Mjini ni kazi.
Ehe, sasa bwana mimi bwana nakuachia nyumba.
Yangu hiyo sasa.
Ehe, yani ndio sababu wewe ndio mtu wa kiume, ndio mjomba wangu, sina mjomba mwingine.
Sasa ingekuwa mtoto wa kiume, ungekuwa mtoto wa kike ungeniachia nyumba, unafikiri ungeniachia nyumba, ungeniachia jiko.
Yaani ningekuachia jiko na pia ningepiga simu mtu mwingine tu aje kusimamia sababu unapokwenda huko unapajua mimi mwenyewe.
Kweli.
Sasa basi mimi sasa niongee, sasa mimi nakuachia nyumba, mimi naenda Shinyanga.
Umeniachia nyumba, umeniachia na nyumba pia. Naelewa mjomba.
Umeelewa eh? Nimekuachia nyumba.
Umeniachia nyumba.
Haya. Sasa hapa huu ndo utawala wako wewe.
Kwa mjomba umeniachia utawala huu.
Ehe, sasa sikiliza. Anapiga tena. Bwana hela. Sasa mimi ndo nakaribia stendi ndugu zangu. Basi vipi sasa mimi nishajipanga, nishajiandaa. Nauli mnazidisha ili wewe sasa sasa hivi mnanipa shilingi 10,000. Kati tumeongea vizuri bwana, tumeongea shilingi. Basi mimi siwezi kwenda kuja huko sasa. Mngeniambia mapema, shilingi mshaniambia shilingi 10,000, mimi nitakuja sasa kwa shilingi 10,000. Basi. Tumeongea vizuri, umeona? Wamesema bwana shilingi ngapi? Nauli ile ile. Sasa hivi wananiambia shilingi 10,000 tena wanaongeza juu ili iwe.
Kwa wamepandisha, wamekupandishia hela.
Wamepandisha. Basi mimi siendi.
Mjomba usilalamike, vitu vidogo hivyo.
Ha?
Mteni wapo.
Wewe.
Nenda mjomba, kazi muhimu. Kazi muhimu kuliko nyumba.
Ndio. Basi sawa.
Wewe nenda mjomba. Wapigie simu hapo sasa. Piga simu kabisa ujue.
Ndio.
Kwamba mnakutana wapi. Na maneno haya.
Sasa mimi bwana mjomba wangu mimi kashanipa shilingi 10,000. Sasa mimi huyo nauli umesema shilingi 10,000, sawa mimi nakuja tukutane hapo stendi basi.
Leo kazi ipo,
Kusukutu. Sasa ndugu zangu mimi mnanipa mambo nusu nusu, kutumia shilingi 5,000 mimi nitapata wapi sasa?
kazi ipo leo,
Mbona mnaniambia nusu nusu?
na mimi ndo namaliza hapa leo katika hiyo kazi ipo.
Nije tena shilingi 5,000. Mwanzo mnaniambia 10,000, sasa hivi tena mnaniambia shilingi 5,000. Hiyo safari ishakuwa na gundu nayo mimi. Mimi siwezi kuja safari kama hiyo.
Mjomba, kwani kuna shida gani? Sasa
Mwanzo ameniambia shilingi 10,000 mjomba. Sasa hivi watu wameniambia shilingi 5,000 ya kutumia kwenye mabasi. Mimi 5,000 si bora ungeniambia toka mwanzo mjomba.
Sasa kumbe shida 5,000, 10,000 hapa mjomba. Kazi muhimu mjomba, kazi muhimu. Kafanye kazi mjomba.
Nikafanya kazi.
Watu wanataka kula bwana. Muhimu sana mjomba. Nenda kafanye kazi, nenda kazini.
Kwa mjomba, msubiri kwanza mjomba. Kwa hizo zote umenipa mimi nauli mimi niende chap chap ni wahi kazi.
Uende ukafanye kazi.
Haraka haraka.
Sasa jua haraka haraka ni wewe sasa. Uende haraka haraka, uende taratibu ni wewe.
Mjomba mimi sijakuelewa kabisa.
Wapi hujaelewa?
Sababu yaani ninavyokuja wewe kupoba ile kuingiza kuna vyakula ndani, yaani ile 10,000 ya kusafiri mimi unipa haraka haraka kabisa 20,000 tembo wawili nipe haraka haraka hivyo.
Hata ningekupa farasi wawili mjomba. Yaani wewe kwenye shida yako mjomba ndio shida yangu mimi, kwa sababu umeniambia utawala wote wa kwangu.
Utawala kwako.
Wewe umeniambia utawala wangu au unafikiri ingekuwaje?
Wote wa kwako utawala. Yaani ulipolala mimi nishaamka mjomba.
Sasa na mimi nililala muda tu.
Na sio?
Yaani wewe kauli muda na mimi nililala muda tu.
Ingia ndani kwanza. Ingia ndani.
Shangazi, sirudie tena.
Kwa hiyo utawala huo wote wa kwako.
Wewe umenipa utawala.
Sasa sikiliza, ile safari mimi nishagairisha.
Sasa umesikia kama umegairisha safari, naomba 5,000, 10,000, 20,000 yangu.
Tulia, 10,000, 20,000 ya nini?
Hapa ugomvi.
20,000 ya nini mjomba?
Nipe 20,000 yangu.
Sio mwenyewe umeletea shobo mwenyewe.
Sawa, kumbe mimi ndo
Tulia mjomba, tulia, tulia mjomba. Tulia.
mimi sina shobo.
Hebu rudisha. Nakupa.
Mimi nina shobo.
Rudisha, rudisha. Rudisha.
Dirisha mlango, lete lango. Kacheza unapochezaga.
Basi leta 20,000 niende basi.
Toka huko.
Sasa uso mjomba huyu.